Ukiwa mtu ambaye umemwamini Mungu tayari, huwa kuna mambo ambayo hayaepukiki, ikiwemo kujaribiwa kwa imani yako, kwa sababu uliyemwamini ni Mungu na atataka kuona kwamba bado unaendelea kumwamini au la. Na kwa hivyo kuna kitu hapa nataka nikiseme ambacho kitatusaidia wote. Hii ni aina ya jaribu mojawapo, linaitwa jaribu la muda wote au consistency in God. Linakutaka ni aina ya jaribu ambalo linataka uendelee kuonyesha consistency yako kwa Mungu. Jaribu la wakati wote, la muda wote, ukiamka, ukilala, ukisafiri, ukiwepo, ukiwa na miaka 6, 7, 9 mpaka miaka 80 ya uzee, ni jaribu la muda wote. Kila wakati utatakiwa kuonyesha kwamba unaye Mungu unayemtumikia au unamwamini Mungu yule uliyeanza naye mwanzo. Tunaishi maisha ambayo yana mabadiliko, vinatokea vitu mbalimbali. Inakuja njaa, inakuja shibe, wanakuja watoto, unakuwa ukame, inakuja mvua. Mabadiliko kila wakati yanatokea. Sasa kila yanapotokea mabadiliko huwa yanakuja na aina fulani ya tishio linalotaka umkane Mungu wako au uendelee kuambatana naye. Ili ushinde jaribu la muda wote, dawa yake ni kukumbuka yale mambo ambayo Mungu alikutendea zamani, yale mambo ya kukumbushe kwamba Mungu yule ambaye alikushindia anaweza akakushindia na leo tena. Na kwa hivyo badala ya kukaa njia panda kwamba ufanye nini, utakumbuka kwamba Mungu yule alinishindia na atashinda na leo. Watu wengi wanasahau Mungu aliyemshindia jana, wanadhani leo labda amepotea au yupo lakini anahitaji imani nyingine. Hapana, imani inayohitajika ni ile ile, isipokuwa usisahau kwamba bado yupo na wewe. Na hili ndio jaribu la muda wote ambalo ukilishinda, kila wakati utakuwa unakumbuka wema wa Mungu na unaendelea kumshikilia pamoja na mabadiliko mengi yanayotokea. Amen.